Karibu mpenzi mtazamaji kwenye red carpet ya VOA. Natumaini hujambo na uko tayari kuungana nasi. Wiki hii kwenye red carpet tutakuwa na mtangazaji maarufu wa Crown FM nchini Tanzania na pia socialite Mwemba Burton Mwemba almaarufu Mwijaku, pamoja na habari nyingine moto moto katika filamu, muziki, burudani na mengineyo. Jina langu ni Sunday Shomari, tufuatane pamoja, lakini kwanza tupate habari za burudani kote ulimwenguni.
Asante sana mwenzangu Bwire. Basi kwenye habari za burudani hivi leo tunaanza na tuzo za MTV za mwaka huu ambazo zimefanyika Jumatano kwenye ukumbi wa UBS huko Elmont, New York. Ingawa zilipangwa kufanyika Jumanne Septemba 10, lakini zikaahirishwa kutokana na mdahalo kati ya rais wa zamani Donald Trump na naibu rais Kamala Harris. Kwenye hafla yenyewe, Taylor Swift alijipatia tuzo ya juu zaidi ya video ya mwaka kutokana na ngoma yake Fortnight akishirikisha Post Malone. Wakati wa hotuba yake baada ya kupokea tuzo hiyo, Swift alimshukuru mpenzi wake Travis Kelce kwa kukubali kushiriki kwenye video hiyo. Swift alimsifu sana Travis akisema ni nyota mchezaji wa NFL na kusema kuwa kila alichokiguza kiligeuka na kuwa furaha, raha na muujiza. Taylor Swift pia hakuchelewa kuwarai mashabiki wake kujiandikisha kwa wingi vikamilifu ili kushiriki kwenye uchaguzi wa Marekani wa Novemba. Na masaibu yanaonekana kuendelea kumkumba rapa mashuhuri wa hapa Marekani Sean Diddy Combs maarufu kama P Diddy baada ya mwanamuziki aliyeshamiri kupitia mikononi mwake kumfungulia mashtaka mapya ya unyanyasaji wa kisaikolojia, kimwili pamoja na kingono, akidai kuwa kupitia hali ngumu akijaribu kujiinua kimziki. Mashtaka hayo kutoka kwa Don Richard yaliyowasilishwa Jumanne kwenye mahakama ya serikali kwenye kitongoji cha Manhattan, New York, yanaongeza orodha ya watu wanaodai kunyanyaswa na P Diddy. Richard aliyefahamika zaidi baada ya kushiriki kwenye kipindi cha reality cha MTV cha Making the Band ameshtaki dhidi ya unyanyasaji huku pia akiitisha mamilioni ya dola anazodai kunyimwa.
Katika masuala ya muziki, tulipata nafasi ya kutembelewa na mtangazaji wa Crown FM radio na television nchini Tanzania na pia mhamasishaji maarufu kwenye mitandao ya kijamii ambaye naye ameingia katika muziki, si mwingine Mwemba Burton Mwemba almaarufu Mwijaku. Nipata muda wa kuzungumza naye katika studio zetu na kwanza kutaka kujua juu ya muziki wake. Bila shaka sasa, hebu tuambie wewe, katika masuala ya burudani na ya muziki unafahamika, unaifahamu vizuri, ni mfuatiliaji mzuri, na wewe mwenyewe pia pamoja na umaarufu wako wa masuala mengine, pia umependa kuimba na ukatoa kitu.
Kabisa kabisa.
Kitu chako kinaitwa nini? Na kitu chako hakina video, lakini
Okay. Video ndo nimekuja huku sasa, video naishutia huku.
ndio unatengeneza.
Kitu changu bwana, mimi napenda mziki na mziki nimeishi nao kwenye damu. Kumbuka mimi nimeishi THT, kwa hiyo mziki upo kwenye damu. Mimi nikasema nisiimbe Bongo Flava, nisiimbe Singeli, niimbe mchiriku. Na nyimbo yangu inaitwa Kaka. Unakuta iliyopigwa kule marimba, unasikia kabisa zoom na lile zoom lile la kubwa, ngoma zinapigwa kika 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 kika. Yaani unakuta vifaa vile vya asili ndio vimepiga mchiriku. Inaitwa Kaka. Ukiingia YouTube pale unaikuta. Kinyago cha mpapure umekichonga mwenyewe. Yaani nazungumza vitu vya mtaani ambavyo tumeishi navyo. Ya kinyago na kichonga mwenyewe leo kinakutisha.
Na ukiwa unamwambia mtu kinyago cha mpapule umekichonga mwenyewe kinakutisha, unamaanisha nini hapo katika uwe?
Inakuwaje? Yaani mtu umemkuza. Sasa nilikuwa na dili na wakina mama. Unamchukua mtoto unamkuza mwenyewe kwenye malezi unayotaka wewe, unaacha kuwasikiza wazee wanavyokuambia. Alafu baadaye yule mtoto anakuja kukengeuka. Sasa baada ya kukengeuka sasa tunakwambia umemkuza mwenyewe hivyo, sasa leo kinakutisha. Kuna watu Tanzania ukienda kuna baadhi wamewakuza watoto, mtoto mama anamuogopa mtoto wake. Yaani akimwona mtoto wake huyo yeye anafunga vitu vyake, mwizi nini nini, anafunga.
Inafikia hivyo.
Anaogopa kwa kinyago amekitengeneza mwenyewe. Lakini light huku chini angekaa vizuri, angempeleka kimaadili, asingekutana na hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa na wasemo wa kina mama.
Sasa kuna kitu kingine ambacho wewe umekuwa ukizungumza na pengine unaweza kugusia kidogo hapa. Bongo Flava ama piano. Kumekuwa na huu mjadala muda mrefu sana. Kwa nini wabongo wanakwenda kwenye mapiano na mapiano isiyo mapiano, wa Bongo Flava ikajitambulisha na kujinyambulisha kama yenyewe? Wewe katika muktadha huu uko wapi?
Moja, mimi nipo kwenye Bongo Flava. Moja kitu ambacho kinaenda kuua asili yetu ya Bongo Flava ni mapiano. Na sisi tumekuwa tumejikuta tunahama kwa sababu jiuliza, mbona wenzetu walioanzisha mapiano South Africa hawapigi miziki yetu? Sisi tumehama, tuligusa Nigeria tukatoka, sasa hivi tumekuja mapiano. Tumesahau asili ya Bongo Flava. Ukizungumza asili ya Bongo Flava unamtaja Juma Kiroboto, Juma Nature, unamkumbuka yule.
Unakuja kukutana na Professor J, nikusaidieje? Those bongo flavor pure au wateule. Yamenikuta, yamenikuta mzee mwenzangu, sina changu, nabaki na machungu, wanga wengi ama zao, kiama changu ama chao. Umeona bongo flavor hiyo? Yaani unakuta asili ya bongo ambayo tunaimba yale yanayoishi mtaani.
Uboreshaji wa matamasha. Tumeshaona matamasha mengi sana yakitokea. Lakini wewe ungependa kuona nini katika haya matamasha, hasa unapokuwa umealika pengine wasanii kutoka nchi zingine kuja pale na pengine kusaidia kuinua mziki wa pale ulipo? Umetokea THT wewe, pengine ungependa kuona nini kinafanyika zaidi katika uwekezaji kwa huo upande wa THT na vijana wa Tanzania katika muziki?
Ndio. Mimi kwanza ni support serikali, ina support sana katika uwekezaji wa muziki. Ila sisi ambao tunapewa support hatuna akili. Naweza kusema tuna akili ya kitoto.
Kwa nini unasema?
Tunapofanya matamasha tunaalika watu wa South Africa, Kenya, Uganda, Nigeria. Wanapokuja sisi tunamwaza ule anayekuja tu compete naye in appearance. Lema atakuja au Davido anakuja anavaa pilet, ana cheni 20. Wewe unawaza kuvaa cheni 20 ukutana na Davido ili aone the same. Wakati ungechukua shanga ungepiga Kimasai, Davido angekuwa more interested kwako kuliko namna anavyovaa yeye. Kwa sisi tunapoagiza wenzetu kuja kwetu hawajifunzi kitu. Ndio maana wageni wengi wanaokuja tunaalika kwenye matamasha yetu, wakiondoka wanaondoka na hawaondoki na chochote. Kwa sababu gani? Sisi tunahitaji kuwa kama wao, wakati wao wanakuja huku kuona vitu vya kwetu.
Na katika masuala ya filamu, tukio linalofanana na wabunifu wa filamu na televisheni wa Kiafrika kwa watu na nchi zinazotayarisha kazi zao lilifanyika hivi karibuni na mikataba kadhaa kutiwa saini. Wadau wa tasnia na watu kutoka maeneo makuu ya filamu duniani kote walihudhuria hafla hiyo na sehemu ya mkutano mkubwa wa wiki ya Fame Africa kwa wataalam wa ubunifu. Ripota wetu Vicky Stark anaripoti kutoka Cape Town, Afrika Kusini. Tupate vitu.
Mchekeshaji nguli ambaye pia ni mtangazaji na mwigizaji nyota wa Marekani Steve Harvey alikuwepo katika tukio la MIP Africa hivi karibuni, tukio la mtandao linalokutanisha pamoja watengenezaji filamu wa Kiafrika pamoja na wafanyabiashara wa nchi zinazosaidia kufanikisha ndoto zao kwenye filamu. Harvey alitoa mwanga kuhusu uzoefu wa kazi yake katika mazungumzo hayo. Harvey pia ameshirikiana na serikali ya Botswana kuanzisha chuo cha mafunzo kiitwacho Botswana Ignite ili kuendeleza tasnia ya televisheni na filamu nchini humo.
Tazama, Afrika Kusini na Nigeria wako juu katika kila kitu. Unajua wanaendelea vizuri, lakini kuna nchi nyingi katika bara hili ambazo zinaweza kutumia msaada zaidi.
Ripoti ya UNESCO ya mwaka 2021 iligundua kuwa tasnia ya filamu na sauti barani Afrika iliajiri watu wapatao milioni 5 na ilichangia dola bilioni 5 katika pato la taifa kote barani humu. Utafiti huo ulisema sekta hiyo inaweza hatimaye kukua na kuajiri milioni 20 na kuchangia dola bilioni 20 kwenye pato la taifa. Msanii wa filamu ya Kihindi ambaye pia ni raia wa Nigeria, Hamisa Dariani Yahuja ni mmoja wa wabunifu wanaofanya vizuri. Filamu yake ya kwanza Namaste Wahala inazikutanisha pamoja sehemu mbili za utayarishaji wa filamu duniani, Bollywood ya India na Nollywood ya Nigeria. Ilipotolewa kwenye Netflix mwaka 2021, filamu hiyo ya vichekesho na mapenzi ya watu wa rangi tofauti ilishika nambari 6 kwenye jukwaa la mtandao huo ulimwenguni.
The Nigerian industry is doing fantastic at the moment.
Sekta ya Nigeria inafanya vizuri kwa sasa. Nadhani kwa kweli inafuata mkondo wa Bollywood ilipokuwa miaka kadhaa iliyopita. Tuna masuala ambayo Mumbai na tasnia ya Bollywood inakabiliana nayo kama vile masuala ya mitandao, Wi-Fi, na hayo yote yamebadilika.
Wahudhuriaji kadhaa ambao VOA ilizungumza nao walisema kwamba majukwaa ya mitandao kama Netflix na Showmax ambayo hununua kazi kutoka kwa wabunifu wa Kiafrika yamebadilisha biashara nzima. Lonwabo Mafuzo, mwanzilishi mwenza na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya utafiti ya Andani Africa, alizungumza kuhusu mabadiliko kwenye jopo lililokuza uhusiano wa ushirikiano na Atlanta. Jiji hilo la Marekani linajivunia sana historia ya ujasiriamali wa watu weusi, na kampuni ya Mafuzo ilifanya utafiti kwa taasisi ya kitaifa ya filamu na video ya Afrika Kusini, ambapo waliunganisha data juu ya uajiri wa tasnia nchini humo kutoka mwaka 2004 hadi 2021.
There's been a 300% increase
Kumekuwa na ongezeko la asilimia 300 katika suala la ajira kwa weusi katika tasnia ya filamu ya televisheni. Walakini kati ya hizo takwimu nyingi za kazi hizo bado ni zile za chini zisizo na ushawishi mkubwa katika suala la kufanya maamuzi.
Influence in terms of decision making.
Ingawa meneja wa masoko wa wiki ya Fame Africa Stephen Beckett hakusema ni mikataba mingapi iliyotiwa saini wakati wa MIP Africa, alisema hafla hiyo ilikuwa kubwa kuliko mwaka jana.
Just over 7,000 recorded meetings taken.
Zaidi ya mikutano 7,000 iliyorekodiwa inafanyika katika MIP Africa, na ni wazi hii ni ishara tu ya ukuaji na umuhimu ndani ya tasnia.
And actually, this is just a sign of the growth and the necessity.
Wiki ya Fame Africa pia inajumuisha tukio la tasnia ya muziki wa Afrika, tamasha la kimataifa la filamu za vibonzo la Cape Town, tamasha la filamu fupi na jukwaa la mitindo la Afrika. Harrison Kamau, Zulia Jekundu, Washington DC.
Huko New York, jiji lisilolala, wabunifu wanaotamani kuingia kwenye tasnia hiyo mara nyingi husoma katika vyuo vikuu kama vile vya Fashion Institute of Technology au Parsons School of Design. Lakini kwa wale wasio na njia ya kupata elimu ya juu, taasisi ya fasheni ya Incubator ya mitindo yenye makao yake Harlem inawasaidia wabunifu wapya kukua na kujifunza biashara na kutoa njia mbadala kwa tasnia hiyo. Mwandishi wetu Tina Trin anatuonyesha vipaji viwili ambavyo vinachipukia kweli kweli. Tupate mambo hayo.
There's something so beautiful about making something that is an art that people wear every single day.
Kuna kitu kizuri sana cha kutengeneza, kitu ambacho ni sanaa ambayo watu huvaa kila siku.
Kwa Tree Milan Buchanan, sanaa ni mtindo. Yeye ni mwanafunzi wa usanifu katika So Harlem, sehemu ya ubunifu kwa mitindo inayochipukia na wajasiriamali katika ujirani wa kihistoria wa watu weusi wa Harlem huko New York.
I love to create clothing that you have on, but it can be shaped or shifted or even a different pattern, a different fabric to something that can make it even more cooler than what it already is.
Napenda kutengeneza mavazi ambayo umevaa, lakini yanaweza kutengenezwa au kubadilishwa au hata muundo tofauti au kitambaa tofauti kwa kitu ambacho kinaweza kuifanya kuwa nzuri zaidi kuliko ilivyo sasa.
Lakini katika tasnia ya mitindo ya jiji lenye ushindani mkubwa, Buchanan hana ndoto zozote kuhusu changamoto za kuingia uwanjani. Ripoti ya mwaka 2021 ya Baraza la Ubunifu wa Mitindo wa Marekani na kampuni ya mavazi PVH Corp iliwafanyia utafiti zaidi ya wafanyakazi 1000 katika kampuni 41 za mitindo na kugundua kuwa wafanyakazi wawili kati ya watatu weusi walipitia manyanyaso madogo madogo na mara nyingine walikuwa wachache katika mahala walipo.
I might not be what I'm doing if it weren't for So Harlem, like at all.
So Harlem imekuwa sehemu muhimu sana katika maisha yangu. Huenda nisingefanya anachokifanya kama si kwa So Harlem.
Joseph hakuweza kumudu chuo cha kawaida cha mitindo.
I'd never touched a sewing machine before I got here.
Sijawahi kugusa cherehani kabla ya kufika hapa.
Never.
Na nilikuja hapa na unajua walinipatia kila kitu.
And I came here and they walked me through everything. I was able to learn how to sew.
Niliweza kujifunza kushona. Nilijifunza jinsi ya kukata nguo na kutengeneza mifumo.
I learned how to cut patterns, make patterns.
Shirika lisilo la kiserikali limesaidia kuzindua zaidi ya biashara ndogo ndogo 20 zikiwemo nguo za Joseph Buchanan. Wakati huo huo, limetoa mafunzo kwa wenyeji wasio na kazi na walio na ajira ndogo na kusaidia katika upatikanaji wa ajira.
It took me years to really get that confidence to
Ilinichukua miaka kadhaa kupata ujasiri huu hadi kuwa na uwezo, kwa sababu kuwa katika tasnia hii au angalau kujaribu kuingia ndani ya tasnia hii kunachukua kazi kubwa.
because, being in this industry or at least trying to get inside this industry can be such a hassle.
Mtu ambaye ni msiri amepata njia ya kujieleza.
Because I don't talk as much, I always feel as though my work has to speak louder than myself.
Kwa sababu sizungumzi sana, siku zote nahisi kama kwamba kazi yangu lazima izungumze zaidi kuliko mimi mwenyewe.
Na katika studio ya Harlem, mitindo inajieleza yenyewe.
Asante kwa kutazama Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA. Mimi ni Sunday Shomari. Usikose kujiunga nasi tena wiki ijayo, na kwa habari zaidi za burudani tucheki basi kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.